Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu nikujuze taarifa mbalimbali mtazamaji ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe, unagusa alama ya kengele, alafu unajiunganisha na familia hii kubwa na unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tumeziweka. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Taarifa hiyo inamhusu mchezaji wa klabu ya Azam FC, hapa namzungumzia Feisal, ambapo leo nimekuletea rasmi kabisa kuhusiana na sakata lake ambalo limekuwa likisikika ama tetesi ambazo zimekuwa zikisikika kumhusu mchezaji huyu kujiunga na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa imekaa hivi ni kwamba vilabu mbalimbali vimeanza mchakato wa kuweza kuwatangaza rasmi wachezaji ambao wamewasajili katika msimu wa mwaka 2025 2026, na pia vilabu hivyo vimeendelea kutoa thank you ama vimeendelea kuagana na wachezaji ambao waliwatumia katika msimu wa mwaka 2024 2025 na mikataba yao imeweza kutamatika ama kukamilika katika vilabu walivyokuwa wakivihudumu. Sasa kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum ambapo tetesi zilionekana kuvuma zaidi katika mitandao ya kijamii lakini pia katika vyombo vya habari kuhusu usajili wa mchezaji huyu namba 6, ambapo ilielezwa kwamba Feisal Salum alikuwa akitakiwa na vilabu mbalimbali, na miongoni mwa vilabu ambavyo vilitajwa ni pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, waliweza kutajwa kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Sasa issue imekaa hivi ni kwamba Simba waliweza kutuma ofa ya kwenda Azam kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wa mwaka mmoja wa Feisal Salum uliokuwa umesalia pale Azam, na Azam walionyesha utayari wa kuweza kufanya biashara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Waliweza kutoa ruhusa kwa Simba kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ili kuweza kukubaliana baadhi ya vitu ambavyo vinamhusu moja kwa moja mchezaji huyo. Simba waliweza kuzungumza na management ya mchezaji kuhusu maslahi binafsi ya mchezaji na kila kitu kimekamilika kwa 100%, na sasa Feisal amesema yes, yuko tayari kuweza kuhamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Simba waliweza kurudi mezani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Azam na kuweza kuleta taarifa ama kurudisha mrejesho wa kile ambacho walikwenda kuzungumza na mchezaji, na kwa sasa Simba wapo tayari kulipa zaidi ya dola 440,000 kwenda kwa Azam FC ili kuweza kumpata mchezaji huyo katika dirisha hili kubwa, ambapo wao wameona kiwango kizuri ambacho ameweza kukionyesha Feisal Salum alipokuwa akishiriki ama alipokuwa akicheza akiwa katika timu ya Azam FC. Kinachoweza kuchelewesha dili mpaka sasa ni kujuze sasa mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba dili hilo lingekuwa tayari limekwisha kukamilika na tayari angekuwa amekwisha kutangazwa, lakini ambacho kinazubaisha dili hilo ni kocha mpya wa Azam FC, namzungumzia Florent Ibenge, kocha huyu ambaye ameajiriwa siku za usoni na klabu hiyo ya Azam FC, ambapo amewaambia mabosi wa Azam kwamba wahakikishe wanambakisha ama wanamuacha Feisal Salum abaki katika Azam FC ili kuweza kumtumia, kwa sababu kwa sasa mchezaji huyo yupo katika project ambayo mwalimu ameiandaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watamfanikisha ama watamwezesha mwalimu kufikia lengo la project yake ambayo ameiandaa na kuweza kuiwasilisha kwa mabosi hao wa Azam FC. Azam wameweza kufanya tena majaribio ya kumrejelea tena Feisal ili kuzungumza naye kuhusiana na kumuongeza zaidi mkataba na kuboresha zaidi maslahi yake, lakini Feisal amesema kwamba anataka changamoto mpya katika maisha yake ya soka. Hivyo kwa sasa anaelekea huko kwenye changamoto mpya na hayuko tayari tena kuendelea kuongeza mkataba katika klabu ya Azam FC. Kwa upande wa Fadlu Davids, kocha huyu mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao katika ripoti yake aliainisha kumuhitaji ama kumtaka mchezaji huyu Feisal Salum ili kuweza kumtumia pia katika malengo ya kuhakikisha kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi inapiga hatua zaidi katika michuano ya ndani, lakini pia katika michuano ya nje ama ile michuano ya Afrika. Hivyo kwa sasa Fadlu Davids pamoja na Florent Ibenge, makocha hawa wawili wanaonekana kumuhitaji mchezaji huyu. Shughuli inabaki kwa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na viongozi wa Azam kuhakikisha kwamba wanaongeza ushawishi ili kuhakikisha wanambakisha ama wanamsajili mchezaji huyu kuweza kutumikia katika klabu moja kati ya vilabu viwili ambavyo vimekuwa vikihusishwa na Feisal Salum ama Fei Toto. Hii ni Zoomer Online TV, asante kwa kuifuatilia. Niko na taarifa kumhusu Jean Charles Ahoua, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni nini kimetokea? Lakini taarifa zinazomhusisha ni kuhusiana na kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nitakuja kukufahamisha zaidi mtazamaji wa Zoomer Online TV.